Leo niongee na wale watu wa Mungu wote wanaonihurumia. Unasema jamani, huyu mtoto tunamhurumia, huyu mbona mtoto mdogo jamani, anaanza kuongea mambo hayo, angenyamaza. Unajua hii dunia, yaani bora unyamaze tu. Ukishakula ugali wako, ukala na watoto wako, labda na mume wako na familia yako, ukashiba, lala. Yaani shukuru kwa hicho ulichokipata, lala. Usianze sijui kuna mtu ameonewa, si kuna mtu ameumizwa, nyamaza, usiongee hayo. Na kwa bahati mbaya baya naonekana unaliona, yani unalipuuzia kwa sababu halijakukuta wewe. Unaona tu jambo jepesi, kawaida tu, kwa sababu hajatekwa mtoto wako, hajapotezwa mtoto wako, halijakupata wewe baya. Lakini ningeomba nikuhamasishe jambo hili kwamba vile ambavyo unaona jambo la kawaida, usisubiri mpaka likukute wewe, usisubiri mpaka likupate wewe baya lolote, ndipo ujue kwamba mabaya yapo duniani. Ila kama Biblia ilivyosema kwamba tulie au lieni pamoja na wanaolia, basi utakapoona mtu anaumia, jaribu na wewe anza hata kwa kujizoesha, sababu Biblia imesema katika Isaya 1:17 kwamba jifunze kutenda mema. Maanake hatuzaliwi tukiwa wema, tunazaliwa tukiwa waovu, mazingira yakiwa yametuharibu, na kuta mtoto amezaliwa maskini, amelelewa kwenye familia nzuri, wana maji, lakini akifika shuleni anakutana na watoto waliochangamana, anamfundisha hiki, anamfundisha kile, kuta pumbavu. Sana ushindi. Ha? Huyu mtoto matusi anakuta wapi? Kumbe mazingira ndiyo yaliyomharibu. Kwa hiyo tunazaliwa kweli, tunaweza kuzaliwa kwenye familia nzuri, familia ambayo wazazi wanajitahidi kuwalea watoto wao kwenye namna nzuri ambazo zitakuwa hazina ukakasi kwenye jamii, lakini kutokana na kukutana kwenye mazingira ya hapa na pale, nakuta mtoto mwenyewe ameharibika. Kwa hiyo tunaposema kwamba tujifunze kutenda mema, sio kwamba tunakuwa tunajua au tunazaliwa tunajua. Tujifunze, tujaribu kujizoeza. Tunaposema mtu ameenda shuleni kujifunza kitu fulani, hawezi mtu amemaliza form 4 afu amefaulu ule mtihani, maana yake amemudu, ameyaweza masomo yake yote ya form 4, alafu tunasema tena anarudi tena kujifunza. Tunasema kujifunza, mtu ambaye amefeli kitu fulani, hakijui kitu fulani, aenda kujifunza kupata ujuzi wa kile kitu, anaweza kukifanyaje. Sasa tunaposema kujifunza, jifunzeni kutenda mema. Jaribu kujifunza, jaribu kujizoesha, jaribu kujilazimisha, jaribu hata kwa kujilazimisha tu, kuanzia hapo ujue inawezekana. Sasa kuna watu wanaona jambo ni dogo kwa sababu halijawakuta wao, halijawapata wao, ila ningekuomba, ningekusii, usitake ulione baya ni baya au ulione gumu ni gumu kwa sababu halijakupata wewe. Vile ambavyo limempata mwenzako, umia, lia pamoja naye kwa faraja yake, wala uwe hata tayari kupata madhara wewe kwa ajili ya huyo mwingine au huyo mwenzako, kwa sababu pia Biblia imetutaka hivyo kwamba kwa kuwa Kristo alitoa uhai kwa ajili yetu, basi na sisi imetupasa kutoa uhai kwa ajili ya hao ndugu, sio katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa roho. Macho haya haya imetupasa sisi kubeba madhaifu ya wengine, imetupasa kubeba shida zao, kubeba maumivu yao. Mimi nilipoimba ule wimbo wa Mnatuona Nyani, na katika kipengele ambacho nilisema na kijana mdogo ameng'olewa meno na maskari huko Ngorongoro, ilionekana kama nimesambaza taarifa za uongo kwa njia ya mtandao. Lakini ukija kuangalia ni taarifa ambayo alisema diwani wake, diwani wa yule mtoto, na alikuwa analalamika, anasema jamani, mimi kwenye kata yangu kuna mtoto ameng'olewa meno, maskari amesema kwamba ni jangili. Sasa nashindwa kuelewa, mtoto mdogo sana vile angekuwaje jangili? Mimi naumia. Mimi nikakiweka kile kipande, nikakiweka kwenye wimbo wangu, basi nikaonekana kwamba nimesambaza taarifa za uongo. Kwa hiyo unaona kwamba nilipata madhara au nilikaa Central siku 7, siku 6 na siku ya 7 nikapelekwa gereza la Rwanda. Unaona kwamba sio kwamba nilikuwa nimemwimbia yule mtoto namjua, au ni ndugu yangu, ni mama yangu, ni labda ni mtoto wa baba, ni mtoto wa mama, au ni kaka, ni mdogo wangu, ni nani. Hapana, simjui na sijawahi kumuona. Lakini kwa sababu Biblia imetuambia kwamba imetupasa kupata madhara, kufa au kuumia, kupata mateso kwa ajili ya hao ndugu, basi tunayapokea na kuyabeba. Basi kuna watu wananihurumia sana kwamba jamani, mtoto atakufa vibaya, atauliwa, atapotezwa, angenyamaza. Waovu, yani waovu, Biblia yenyewe imeshasema waovu ni kama bahari, yani haikauki, maji yao hayakauki, yani wenyewe wanawaza wamdhuru huyu, hawashibi mabaya. Na hiyo ni iko dhahiri, kama vile ambavyo Mungu ashibi mema na mwovu vile vile shetani naye ashibi mabaya. Vile ambavyo Mungu alisema kwamba Mungu, yani mimi tangu nimezaliwa sijawahi kutukana. Nikataka kutukana afu na mimi nimeweza. Sijawahi kuzini, sijawahi kuiba, sijawahi. Basi na mimi nianzie hapa, sijawahi kuua, nianzie hapa. Nitukane sana.
Nitese watu sana, niue sana, nizini sana, yani niwe mbaya, kwa sababu Mungu mema yanatosha, nimefanya mema sana. Vile ambavyo leo uko mwema, vile ambavyo wewe leo unatamani au tamani kumuona, vile ambavyo unatamani usione mtoto wako anachezewa, basi na wewe unapambana, na wewe unalazimisha mwili wako. Shetani anakuambia kwamba muona yule mtoto, yule binti mzuri yule, mtongoze yule, uzini naye, unamwambia hapana, ambapo siwezi kuzini na mwanangu, yule pia ni mwanangu. Anza kujilazimisha na kufanya hivyo. Basi kwa kuanzia hivyo, Mungu nisaidie, basi pale Mungu nisaidie, mbona mimi nilikuwa siwezi, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Basi kwa kuanzia hapo ujue unaweza. Naongea nini? Nasema kwamba vile ambavyo shetani ashibi mabaya na Mungu ashibi mema. Huwezi kusema kwamba mimi sijawahi kuzini, basi ambavyo nimetukana tukana sana, au sijawahi kufanya upumbavu fulani, uovu fulani, nimekuwa mwema kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya utukufu na sifa kwa Mungu. Basi leo naamua tu nimepumzika, Mungu, naingia likizo miezi mitatu hii, niuwe sana, nizini sana, niwe mkatili na mtu mbaya sana, baada ya hapo utarejea wema. Mungu anatamani leo ulivyo mwema uendelee kuwa mwema, usiishie hapa tu, uendelee kuwa mwema, hatimaye mzidi na kuongezeka hata kumfanana Kristo kwa yote, kama ilivyoandikwa kwenye Efeso 4:11 kama sikosei, kwamba kazi ya mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, nabii, mtume ni kumsaidia mtu mmoja, mtu wa Mungu, kuwa mtakatifu na hata kumfanana Kristo kwa yote, yani kumfanana Kristo, kuwa mkamilifu kutoka kwenye level ya utakatifu hata kuifikia level ya utimilifu. Kwa hiyo Mungu ashibi mema na shetani ashibi mabaya. Najua hata mwovu, mtu wa Mungu ashibi kufanya mema, hachoki kufanya mema, hatosheki kufanya mema, haoni kwamba amefanya mema imetosha, sasa afanye mabaya kwa ajili ya kujilipiza kisasi. Hapana. Mtu wa Mungu kabisa kabisa, moyo wake unaamini kwamba mimi natakiwa kuendelea kuwa mwema pamoja na madhila na madhara ambayo yanaweza kanipata na hata kupotezwa ikiwa Mungu atakuwa ameruhusu. Kwa hiyo vivyo hivyo najua hata watu wa shetani, watu wabaya, hawawezi kutosheka, hawawezi kushiba mabaya. Naposema watu wabaya, kuna mwingine anajitoa, anajifanya mimi sio mbaya, mimi naenda kanisani, mimi nasali, mimi mnavyoniona hapa, mimi simwazii mtu mabaya. Mimi hata kitendo cha kuwa mwenzio anaumizwa, mwenzio anapitia maumivu makali sana, wewe moyo wako haulii pamoja naye. Wewe hauko tayari kuumia, hauko tayari kushiriki tabu yake pamoja na wewe, hauko tayari kubeba mzigo wake. Daudi anasema na dahawa ya mtu nisiyemjua na aliichunguza, shida, kesi, maumivu, kesi ya mtu nisiyemjua naliinunua. Na alikuwa tayari kupata madhara kwa sababu ya kumtetea mtu, kutetea kesi ya mtu ambaye alikuwa sio ndugu yangu, sio rafiki yangu, lakini kwa sababu Biblia iliniagiza. Sasa kuna watu wananiambia, niishie hapo kwanza, nitaendelea huko mbele. Hapa nifafanue kitu ambacho nitaka nizungumzie. Kuna watu nilihurumia sana, jamani, mtoto angeacha, angenyamaza, angeishia hapo. Sasa nahoji swali moja kwamba je, ni halali mtu au binti mwenye umri kama umri wangu huu, ni halali kuwa malaya sana na kuzinizini sana? Hilo ni halali? Hakuna mtu atamcheka, yani hakuna mtu atamdhihaki. Nashangaa unakuta mtandaoni sasa hivi mambo yameendelea, mtu anauza video zake za uchi, mtu sijui anauza video za kuonyesha za picha za ngono, anarusha video za kuonyesha anataka kujizini, anafanyaje hatua ya kwanza, hatua ya pili, ili alazimishe mwili, aamshe hisia za mwili. Kwa hiyo anapotaka kujizini, yeye anafanya hivi na vile na vile ili mwili utoe ushirikiano na vile na vile, yani unajua uovu. Yani sasa hicho ndo najiuliza, hilo ni halali kwa binti yeyote mwenye umri kama umri wangu, kama huu umri nilionao? Hilo ni sahihi, ni halali, hana shida yoyote, ila ni haramu binti mwenye umri kama huu, binti au mimi, ni halali kwangu, ni haramu kwangu kupinga ubaya, kuwapinga wabaya, kuambia hata hawa mabinti, kuambia kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana. Mimi nimefika hapa sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi na sijuti, hakuna kitu ambacho najutia. Sema wakati sijataka mwili wangu sadaka ya Bwana, nilikuwa nasema yaani mwanaume atakaye kuja kunioa atakuwa na bahati, kwa sababu yani sio tu kwa sababu tu sijakuwa na mahusiano, yani kwa sababu tu ninavyoishi, Mungu alivyonisaidia, mimi naona najitambua. Nilikuwa nasema atakaye kuja kunioa itabidi atangaze sema nimepata chombo, yani nimepata jembe. Yani mimi nimepata jembe, yani yeye ndo aone fahari. Sio mimi nianze kutangaza kama vile ambavyo mabinti wanakuwa na ushuhuda mwingi. Namshukuru Mungu nimechumbiwa, yani Mungu amefanya. Walitabiri juu ya uchumba wako ni miezi 2 uchumba wako utavunjika, au kizunguzungu kimewapata kizunguzungu.
Basi mabinti ambao wanashangiana na msimulia unaiona yule kwamba jamani, nimechumbiwa na nani na fulani, wewe fulani una bahati. Basi mimi nilikuwa najua kwamba kijana akikuja kunioa atakuwa na bahati na itabidi atangaze sana. Sasa mimi nimejua kwamba mimi najiona nina uhalali kabisa wa kufanya kile ninachokifanya, sababu pia na ujasiri wa kukisimamia mahali popote, kama vile ambavyo mwovu anaweza kusimamia naye kitu chake kwa mazingira yake na katika maeneo yake, basi na mimi niko tayari kukisimamia. Huku kwetu Mbeya kuna baridi. Sasa unakuta binti haoni shida au mwanamke haoni shida kutembea mimi, yaani amevaa kinguo cha ovyo, amevaa kisketi ambacho hata kivalia sketi inaonekana, amevalia kichupi. Haoni shida, ni binti haoni shida, anatembea wazi, yani mwili uko unasema ah, huyu asikii baridi, hata mwilini asikii baridi. Sasa katika wakati huo mimi hata ndio maana hata wakati nimekamatwa, nilivyokuwa na kaguliwa, walivyokuwa wananipekua kabla ya kuingia gerezani, nimetolewa Central kuingizwa gereza Rwanda, yule dada aliyekuwa sijui hata jina lake, yule askari aliyekuwa ananikagua pale, askari magereza, alinishangaa sana, niona mimi mshamba. Wewe mshamba wewe, unavaa nguo nyingi, unavaa manguo mengi, si? Sasa mimi naona ndo kujistiri ambavyo inatakiwa kama mwanamke unajitambua, ndo namna nzuri ya kujistiri. Sema wewe mshamba. Ni baadaye kuja kujua kwamba kumbe dunia imefika huku. Basi kama ndo huku, mimi nitabaki kuwa wakala wa Bwana. Sasa kama vile ambavyo binti malaya haoni shida kuvaa kinguo cha ajabu, kuvaa kichupi. Mimi ule wakati nimekamatwa kwa mwezi wa 9, baridi ilikuwa kali nakumbuka. Aliletwa ndani ikiwa ni siku ya 7, siku ya 6, siku ya 6, siku ya 5 usiku amkia siku ya 6 kama sikosei. Aliletwa binti mle ndani, alikamatwa, alikuwa si mafyatu pale wanapojiuza, sijui sijui akatekwa, sijui sikumbuki mkasa wake ulikoje kuwaje mpaka akaitwa mle ndani. Lakini wale wadada wanaojiuza, amelewa, amepigwa mdada wa watu, amepigwa yani amekabwa sana humu, damu mpaka zikawa zinatokea mdomoni. Kwa hiyo sijajua alinusurikaje. Sasa akawa ameletwa pale kituoni, amewekwa mle ndani. Sasa unaona ni baridi kali, ila binti yuko tayari kutembea uchi, asimamie biashara yake na asimamie kazi yake. Basi na mimi sio ni shida kupata shida, sio ni shida kuonekana mshamba, kuonekana mpumbavu, ili niwasilishe kile kitu ambacho Bwana amenituma kwacho. Nasema nini? Nasema hivi, ni halali binti malaya, mwanamke malaya, binti mwenye umri kama umri wangu nilionao huu, kusimama hadharani kujitangaza kama mimi ni mzinzi, mimi ni malaya, kwa sababu muda mwingine sio mpaka ajitangaze. Hata kule kupita pita tunavyokuwa amevaa, unakuta yani nzi wanafuata ile nyama iliyooza, unakuta soya wedemu, njoo nitokoze kwa oya wedemu. Yani kule kukuta binti anavyokuwa amejiwekaweka, anavyoishiishi, anavyochukuliwa. Hawaambii wanaume kwamba mimi ni tongozi, mimi mcha wote, mimi mama huruma, mimi ni jamvi la wageni. Hawaambii, lakini kwa sababu ya vile alivyo, tayari tule muonekano wake una namna ya kuita, una namna ya kuwaita wanaume. Kwa hiyo yeye hicho ni halali kugonganisha wanaume, mabinti kugonganisha wanaume, hicho ni kitu cha kawaida, ni halali. Juzi kati tu hapo kuna binti ambaye alikuwa katika mazingira fulani ambayo si mpaka niseme sana, ila nilisikia kichapo kinaendelea ndani, utafikiri ni ndara inabamizwa kwenye marumaru, pa pa pa. Wakati huo inabamizwa kile kibao kinatoka, kile sauti inasikika, sauti inatokea inasikika ya kijana akiwa anafoka. Kumbe yule kijana si ni binti aligonganisha wanaume, sijajua ilikuwaje. Kijana anambamiza yule binti, sijui alimsaliti, sijajua ilikuwaje. Kumbe anampiga na mkanda, anambamiza, amempiga kichapo cha kutosha. Sasa unajiuliza, na ukija kuangalia kijana huyo huyo, kuna wakati mimi niliwahi kumkuta akiwa wakiongozana na mpenzi wake, ni mpenzi mpenzi, ila akiachana pale anaanza kuwapigia miruzi mabinti wengine. Sasa unajiuliza, kwa hiyo sasa vijana wenyewe wakisalitiwa hawaoni, wanaona ni saliti, umenicheat sijui nini, ila wenyewe kwa saliti wa mabinti kuwasaliti, yani ni halali kijana amsaliti mwanamke akatafuta au na wapenzi 6, 10, 20 na ngapi, hamna shida, ila ni haramu binti amsaliti mwanaume au mpenzi wake au na wanaume au wapenzi 20, 50, 30, hiyo ni haramu. Basi vile ambavyo binti malaya, binti mzinzi, binti mzinifu ambaye ameshazoea kugonganisha wanaume, kugonganisha wapenzi, haoni shida, yani amezoea na amesimamia kitu hicho. Basi na mimi kuna shida gani akinipata madhara kwa sababu ya wema? Kwa sababu mimi hapa nilipo najua nisipokuwepo ikitokea nikanipata lolote baya, wazazi wangu wataumia, ndugu zangu wataumia, lakini bado wataumia wakiwa na heri moyoni, wataumia wakiwa na heri watakapokuwa wanapita naambiwa huyu mzazi wa sifa.
Hata ficha uso wake na kusema hata ficha uso wake kama ambavyo binti amegonganisha wanaume wamemchoma visu. Iliwahi kutokea binti fulani ameolewa. Hiyo ni story ambayo ilisimuliwa, sina ushahidi nayo sana, lakini aliyesimulia ni kama ilikuwa kweli. Alidai kwamba kuna binti ambaye walifunga harusi na mume wake, wameendelea, baadaye yule binti akawa msumbufu, akawa anamsaliti mpenzi wake, mume wake, wakati ameshafunga harusi. Yule mwanaume akawa anashtaki, jamani, kwa ndugu zake, jamani, huyu mke wangu ananisumbua hivi na hivi, sasa vumilia sijui nini. Jamani, nisaidieni, ongeeni naye. Sisi wenyewe tushinda sijui. Baadaye siku zimeenda, yule binti akamwaga mume wake kwamba jamani, mimi nimeenda kwenye harusi. Tunaona harusi yetu ilivyokuwa ya moto. Basi kuna ndugu yangu naye ana harusi amenialika. Nataka nifike kwenye harusi yake haraka sana. Nipe hela, akaenda. Basi mke wangu situongozane. Tufike kwenye harusi huko na mimi nifike, sababu si mimi ni mume wako sasa. Kaambiwa, akamwambia hapana, mume wake akabembeleza jamani. Mwanamke akakataa, sema una sijui nini, akatoa sababu nyingi nyingi. Mwanaume akawa amebaki, akaona asijikombe, asilazimishe kwenda na mwanamke ambaye hataki waongozane. Kumbe yule mwanamke alikokuwa anaenda sio harusi, alikuwa amekubaliana na mwanaume, na yule mwanaume alikuwa amewagonganisha wanaume zaidi ya watano. Kwa hiyo akasema tukutane wanaume wote, tumuite sehemu fulani, tukishamuita tumchezee, alafu ikiwezekana tumue pale pale. Na akatimiza lengo lake. Baadaye amemkuta pale, unakuja kujiuliza, kumbe alikuwa anaenda kwa wanaume, ameniambia anaenda harusi, ndio maana alikuwa anakataa kuongozana na mimi, lakini angeongozana na mume wake pengine angenusurika. Sasa jaribu kuangalia kwamba kama mtu yuko tayari kuvunja ndoa yake, kama mtu yuko tayari kupata na baya lolote, kuishi kwa shida ila asimamie msimamo wake wa umalaya, mimi nasema ni zaidi basi. Na nadhani mzazi wa huyo binti ambaye anakuwa ameuawa kwa mapanga kwa sababu ya kugonganisha wanaume, na mzazi wangu mimi ambaye nakuwa nimepotezwa na waovu kwa sababu ya kupinga uovu wake, uovu wao, basi mimi naamini wazazi wangu wanaweza kawa na heri sana, na wanaweza wakawa ndani wakiwa na maumivu kweli, lakini wakawa wanaona fahari kusema mtoto wetu ni yule ambaye ilikuwa vile na vile na vile kwa sababu ya kuwapinga waovu. Mwisho wa yote niseme kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Na wewe unayenihurumia, wewe unayeona kana kwamba mimi nisitaki kuongea hivi, tupo duniani. Pumzi ya mwanadamu ni kipelelezi cha Mungu. Unapopumua hivi, pumzi yako unapeleka ripoti gani kwa Mungu? Tafuta kwamba pumzi yako itoe ripoti iliyo njema, iliyo safi kwa Mungu, na Mungu afurahishwe na maisha yako. Kuna mtu anaweza akanihurumia. Kuna watu wengi ambao walinihurumia na walinihurumia, lakini cha kushangaza kuja kusikia yule aliyekuwa anakuhurumia pale imempata fulani, imempata hivi, mara amepata ajali, mara amekuwa sasa. Kumbe kifo hakina hodi, yani kifo hakina. Mimi nasema kwa sababu hatujajua nani atatangulia nani atabaki. Mi bora likupate baya au bora nipate baya nikiwa nimesimamia wema kuliko linipate baya nikiwa kwenye njia za uovu. Naposema sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi, najua bila Mungu, bila msaada wa ibada, sasa hivi ningekuwa ni mtu ambaye ningekuwa malaya sana, sababu najua mwili wangu ulikuwaje kabla ya Mungu kuingilia kati. Najua mimi ningekuwa ni mtu malaya sana, mzinzi sana. Basi nasema Mungu, ni kwa utukufu wako nisaidie tu kusimama na kutangaza jina lako sawa na vile ambavyo utataka. Nisome maandiko katika Ezekieli sura ya 2, nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Sikiliza kwa utulivu. Maandiko yanasema hivi: akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaingia ndani yangu ikanisimamisha. Nikamsikia yeye aliyesema nami, akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, waliomwasi Mungu yani. Wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Wao na baba zao walikosa juu yangu, lakini hata hivi leo wanaendelea kunikosea na kunihasi. Wana wao hawana nyuso zisizo na haya, yani wana nyuso zisizo na haya na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utamwambia Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawatasikia, naam ndio nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Mstari wa 6 nasema hivi, na wewe mwanadamu, usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma hii pamoja nao. Ijapokuwa miiba pamoja na michongoma hii pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge.
Tunamtumaini, tutarudi kwake.
Hakuna mtu utakayekaa milele hapa duniani. Shabikia na furahia
Nawe unakaa katikati ya mji, usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Nawe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawatasikia, maana hao waasi sana, maana hao wanaasi sana, kwamba watasikia au hawatasikia, ila wewe utakuwa umetimiza wajibu wako, na wasikie wasisikie, ila watajua kwamba nabii amepata kuwako miongoni mwao. Mimi namwomba Mungu anisaidie sana kusimama na wito wake. Hakuna mwovu anaweza kukuumia wewe mwanadamu, hakuna mwovu anaweza, kwa sababu Mungu mwenyewe ametutuma kwa wanadamu, akiwa anajua ni wanadamu wagumu, wenye mioyo migumu, walio hasi wao pamoja na baba zao. Lakini usiogope, kwa sababu Mungu anajua ukitimiza wajibu wako, au Mungu atakaporuhusu usiwepo, itakuwa ameshaona kwamba imetosha, wajibu wako umeutimiza, inatosha. Mungu nisaidie sana kusimama na wajibu wako. Amen. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana na nyosha mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja amlipe kila mmoja sawa na njia zake nzuri ama sawa na njia zake mbaya. Ana heri mtu yule atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayeteswa na wanadamu wenye mioyo migumu, wenye mioyo ya kuasi kama wao, kama walivyoasi baba zao. Atakayeuawa, atakayeteswa apate kupumzika baada ya taabu zake. Na hiyo ndiyo maana neno Maranatha. Ni bora kuishi miaka michache ukafa ukiwa umetengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi, na ni bora kufa ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Amen.